Karibu chifu.
Nimemfuata baba yako,
Namfuata baba yangu. Amefanya nini baba yangu?
amefanya makosa makubwa sana kule ujinini,
Mfate basi.
ameshindwa kutimiza wajibu wa kutoa kafara.
Na sasa kama ni jini kweni, usimfate, usifahamu alipo mpaka uje hapo umekosea.
Ndio maana nimekuja hapa nyumbani kwake, hata kama nisipomuona nimwachie maagizo mke wake, lakini ni vizuri nimemkuta mtoto wake.
Jini kama jini lazima ajue alipo. Sasa ushangawe jini ambao hujui baba yangu alipo.
Hapo amekimbia na zana kubwa sana ambayo tulikuwa tunaitegemea pale ujinini. Hiyo sasa asipopatikana, sisi tutajua namna ya kufanya, kama ni kizazi chake chote kufa au atoe kafara aepukane na hayo mambo.
Labda baba yako sio sisi.
Mimi naondoka, lakini ujumbe nimefikisha.
Haya, nikutakie kila la heri jini.
Jamani, wali du maniga, kuna series moja nimeachia inaitwa Masharti ya Ujinini, ndo naanza. Mimi ni mtoto wenu, kaka zangu, ndugu zangu, naombeni support yenu. Hivi ndo naanza, endelee kuombeana. Wali du maniga.